Umenisaidia kusimama Bwana, umenisaidia kutembea kwa mapana na marefu Bwana, umenisaidia. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mfalme. Asante kwa ajili ya uwepo wako katika maisha yangu. Asante kwa ajili ya kunipa nafasi kuitanishwa na jina lako Mfalme wa wafalme. Asante kwa kuwa Bwana wewe ni Mungu mwaminifu, kiongozi mwema. Asante kwa kuwa wewe ndiye Mungu pekee wa kuabudiwa. Wewe unayetengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Usiku wa leo ninakuabudu. Usiku wa leo ninakutukuza Bwana. Wewe ambaye hulipa gharama kwa ajili ya watu wako wakaweze kuifanya kazi jinsi inavyokupendeza. Usiku wa leo nimekuja kwako Bwana ukanisaidie. Inawezekana kuna mahali nilipitiliwa. Inawezekana ulinena nami lakini sikuelewa. Inawezekana Bwana ulisema kitu lakini nikapuuza. Usiku wa leo nimekuja kwako Bwana ukaweze kunisamehe. Ni kwa maana nimejua Mfalme wa wafalme ambaye umemshika kwa mkono wako, hakuna awezaye kumtoa mahali pale. Nikufananishe na nini tena Bwana? Moyo wangu unapenda kutumika na wewe. Moyo wangu unapenda kukutumikia Mfalme. Nisaidie Bwana wa majeshi nikaweze kuifanya kazi ingali mchana, maana unasema ya kwamba usiku unakuja wakati hakuna mtu awezaye kuifanya kazi. My Father and my God, wakati nilipokuwa na nguvu, wakati ambapo ninaweza kuzifanya kazi, wakati ninaweza kulipa gharama, nisaidie Bwana nikaweze kuilipa. Ni kwa maana Bwana wewe ndiye msaada wangu wa karibu. Umesema ya kwamba tukushukuru katika kila jambo Mfalme, ni kwa sababu ni mapenzi yako katika Kristo Yesu. Na kila siku tukaweze kukesha, tukaweze kudumu katika maombi, njia yako mwafaka ya kunena na watu wako Bwana wa majeshi. Tumekuja Bwana ukatupe mwelekeo, tumekuja Bwana ukatuonyeshe njia, tumekuja Bwana ukaweze kutuelekeza ni wapi hapo ambapo unataka tukaweze kuifanya kazi. Ni kwa maana peke yetu hatuwezi Bwana, umetupa njia ya kunena na wewe Mfalme katika maombi. Bwana wa majeshi, unasema tukuite nawe utaitika, utatuonyesha mambo makubwa na magumu yale yaliyofichika sirini. Mfalme, hakuna jambo usiloliweza, hakuna jambo usilolijua. Yale ambayo sisi hatuyajui Bwana unajua, yale ambayo hatujaweza kuyaelewa Bwana una uwezo wa kutufundisha. Asante, ni kwa maana wewe ndiye Mungu pekee tunayekuabudu Bwana wa majeshi. Umesema inampasa mwanadamu kubeba nira yake akiwa angali kijana. Siku ya leo Bwana wa majeshi, wakati tulipo na nguvu, my Father, ukaweze kutusaidia katika mikesha, katika kuzifanya kazi kwa uaminifu Bwana wa majeshi, ili ile gharama tunayoilipa siku ya leo, watoto wetu watakapokuja ama wakati wetu wa usiku utakapokuja, my Father, tutakuwa na nafasi kwa ajili ya kukuabudu kwa kazi ulioifanya katika maisha yetu. Huo wepesi, hiyo neema ambayo hujalia watu wako wakati usiku umefika Mfalme, oh my Father, ukaweze kutujalia siku ya leo. Tumekuja kwako Bwana wa majeshi, maana Bwana unatenda. Umesema ya kwamba wewe ni Mungu, na wewe Bwana uliyemshika kwa mkono wako hakuna awezaye kumtoa mahali pale. Jehova, nisaidie usiku wa leo, maana sina mwingine aliye kama wewe. Wewe uwezaye kunielekeza katika njia zako. Ulikuwa na Musa na Joshua, my Father, ukasema utatuacha wala hautatupungukia. Siku zote uwepo wako ukaende pamoja nasi, siku zote uwepo wako ukaende pamoja nasi. Ni kweli tunaweza kuwa tulijiongoza, ni kweli tuliweza kuona kana kwamba ile njia tunayoipita ndiyo nzuri, lakini machoni pako ikawa sio inayofaa, tukaenda kwa gharama zetu wenyewe. Lakini Bwana tumechoka katika kugharimika wenyewe bila faida. Bwana wa majeshi, tunachukua njia iliyo sawa. Hapo mahali tulipotezea mwelekeo, tunachukua njia iliyo sawa. Bwana ukaweze kutusaidia kwa ajili ya kuifanya kazi. My Father and my God, tusije tukapuuza tukaweza kufika kama vile Yona. My Father and my God, wakati unanena nasi tujulishe Bwana wa majeshi, ninaomba ukaniwezeshe. Wakati mwingine unapita kwa upepo, wakati mwingine unapita katika maono, wakati mwingine katika ndoto. Bwana nisaidie kukuelewa. Wakati unanena nami nisaidie nikuelewe, nisaidie nikuelewe Bwana, nisije nikapuuza, nisije nikaona kana kwamba ni mawazo yangu, Lakini Bwana nijulishe, nifundishe kama mtoto mdogo, nifundishe Bwana wa majeshi kwa upole, Bwana wa majeshi, nikaweze kuifuata njia yako, nikaweze kuzifanya kazi zako Mfalme. Unasema ya kwamba tuzifanye kazi, my Father, kama tunakufanyia wewe lakini si mwanadamu. Ni kwa sababu either tulipenda ama hatukupenda, lakini tukaifanya kazi iliyo nzuri machoni pako. Bwana, wewe unamlipa mtu kadri ya uwezo, kwa ajili ya vile alivyoifanya kazi. Usiku wa leo ninakutukuza wewe, ndiye Mungu mwenye nguvu. Nisaidie Bwana wa majeshi, nisije nikapitiliwa wakati wote. Ni kwa sababu unasema ya kwamba kama mwenye nyumba angelijua wakati mwizi atakapokuja angekaa akikesha. Ni kwa sababu Bwana wa majeshi angeruhusu nyumba yake ikaweza kuvunjwa. Ukasema ya kwamba inafananishwa nawe Bwana wa majeshi, hatuwezi kujua siku wala saa, aidha utakuja mchana wala usiku wala asubuhi, Bwana wa majeshi, ya kwamba ni tukae tukiwa tayari kwa ajili Bwana ya kuifanya kazi yako. Unasema yule mtumwa mwema na mwaminifu ni yule ambaye Bwana wake anampata akiwa anafanya ile kazi aliyompa kufanya. Siku ya leo Bwana wa majeshi, we surrender unto your will, O God. We surrender unto your will, Abba Father. We surrender unto your will, O God. Ukanene nasi tena Mfalme, tuko tayari kutii, tuko tayari kuifanya kazi yako. Unasema ya kwamba iwapo wataweza kutii, nao wataweza kula mema ya nchi. Iwapo wataweza kutii, wataweza kusherehekea matunda ya wokovu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Usiku wa leo tunakuabudu Mfalme, wewe ambaye husimamisha watu wako, wewe ambaye humsaidia mtu kusimama. Ni kwa maana Bwana unasema utaweza kuilipa gharama. Yule ambaye umemshika kwa mkono wako utamsaidia katika kila kazi, utamsaidia. Unasema katika nyumba kuna vyombo vingi vya dhahabu na vya fedha, lakini chombo chochote kitakachojitakasa kitakuwa cha kutumika na Bwana, kimetengenezwa kwa kazi yoyote iliyo njema. My Father, siku ya leo tumejua ya kwamba sisi ni wa maana katika nyumba yako, basi ukatutumie jinsi inavyokupendeza, ukatutumie jinsi inavyokupendeza. Hapo ambapo unataka nikaweze kushika nafasi, Bwana ukaweze kunisaidia. Niko tayari kuifanya Mfalme, kama vile mfinyanzi, kama vile udongo katika mikono ya mfinyanzi, hivyo ndivyo tulivyo katika mikono yako usiku wa leo. Ukatufinyange tena Bwana wa majeshi jinsi inavyokupendeza, ukanifinyange tena Bwana jinsi inavyokupendeza Mfalme, nikawe chombo cha dhamana, nikawe chombo cha kutumika na wewe, kama vile mfinyanzi anaweza kutengeneza chombo akaona ya kwamba hakifai katika ile kazi alikitengeneza kufanya, huwa anakibomoa na kutengeneza kingine. Siku ya leo katika mikono yako mimi ni kama udogo Bwana, nifinyange niweze kuingiana na ile kazi ambayo umenituma nikaweze kuifanya. Ninakutukuza maana wewe ni mwema. Nimeona mkono wako mtakatifu, nimeona mkono wako Bwana wa majeshi. Vile nilivyo siku ya leo sio hivyo nilivyokuwa. My Father and my God, wakati Bwana ulinisaidia, wakati Bwana umeniokoa, wakati Bwana umenipa kazi ya kuifanya, umenisaidia mpaka sasa. Ninasema wewe ni Ebeneza. Ninasema wewe ni Ebeneza Mfalme. Ni kweli wengi wanaweza kuwa na mali, wanaweza kuwa na magari, wanaweza kuwa na nyumba, wanaweza wakajivunia farasi walizo nazo, lakini neno linasema ya kwamba sisi tunajivunia neno la Mungu aliyetusimamisha mpaka sasa. Tunajivunia neno la Mungu, tunajivunia jina la Mungu wetu ambaye ametusimamisha mpaka sasa, ambaye ametusaidia mpaka sasa. Tunajivunia neno la Mungu. My Father, tunakutukuza wewe uwezaye kutenda mambo makuu na ya ajabu katika maisha yetu. Oh, tukufananishe na nini tena Bwana? Wewe ndiye Mungu pekee wa kuinuliwa. Umesema ya kwamba lazima tuwe tayari kwa ajili ya kuifanya kazi yako Mfalme. Ingali mchana tukaweze kuifanya kazi yako, kudumu katika maombi ukaweze kutuelekeza Bwana, ukaweze kutufundisha Mfalme, kama mtoto mdogo ukatufundishe.
Ukatuelekeze Bwana wa majeshi hapo mahali tunafaa kuinuka, maana vile tulivyokuwa sio vile tulivyo siku ya leo. Ni nani awezaye kumsaidia mtu? Unasema makundi yanaweza kukosa kondoo, wanalika nao wanaweza kuzimia kwa ajili ya kukosa nguvu, lakini ni nani awapeaye nguvu? Nani awatiaye nguvu wale wanaoenda kuzimia? Siku ya leo Bwana ukanisaidie, siku ya leo ukanijalie nguvu mpya, siku ya leo ukanisaidie Bwana wa majeshi, hata nikipita mahali ambapo hapawezi kuwa na tumaini, my Father, wewe ndiye tumaini langu. Unasema ya kwamba hata vitanda vyetu vikiwekwa kuzimu, Bwana uko na uwezo wa kututoa mahali pale. Hakuna jambo usiloliweza. Usiku wa leo wewe ni mwema kwetu. Usiku wa leo wewe ni mwaminifu. Iwapo mtu ataweza kuwa mwaminifu kwa madogo, unasema ya kwamba utamwaminia mambo makubwa. Hapo mahali ambapo tunazifanya kazi zetu, tusaidie Bwana wa majeshi, kuwatumikia wale ambao wametupa, ili katika maisha yetu tukaweze kuwa waaminifu, katuaminie mambo makubwa. Ni kwa sababu wewe unayeinua, unamuinua maskini ukamketisha na wafalme. Mtu kutoka mavumbini aliyeonekana kuwa si kitu akawa kitu cha dhamana. Unasema ulienda nyikani ukampata mtu asiyependeza, ukamchukua ukamlisha asali na maziwa, akakaa katika nyumba yako Bwana wa majeshi, akaweza kukuabudu milele, akakutukuza mfalme wa wafalme. Oh my Father, ni kwa sababu ulimpenda, ulimpenda Bwana wa majeshi. Hakuna jambo usiloliweza, hakuna kitu usichoweza kubadilisha. Usiku wa leo tunakutukuza Bwana. Usiku wa leo tunakuabudu mfalme. Mtu akamwambie Bwana, niko hapa, nitumie jinsi inavyokupendeza, nionyeshe ni wapi hapa unataka nikafanye kazi. Iwapo alikuwa amekwambia, mwambie Mungu, nijalie neema, nijalie nguvu ya kuendelea, nijalie neema ya kuifanya kazi yako, nijalie nguvu ya kuendelea. Ni kweli watu wanaweza kuzimia kwa ajili ya kukosa nguvu, lakini Bwana yuko kwa ajili yako, akaweze kukusaidia, akaweze kukushika mkono, akaweze kukuonyesha njia, akakufikisha kwa hatima yako. Mtu asije akanyamaza, ni kwa sababu amesema ya kwamba nyumba inayoitanishwa na jina langu, iwapo watu wangu wataweza kusanyika mahali pale, ninasema ya kwamba moyo wangu na macho yangu yako pale daima, nami nitaweza kutenda hivyo hivyo. Nimesikia wakisema katika masikio yangu, kuwe na mtu anamwambia Bwana, siku ya leo Bwana niko hapa, siku ya leo Bwana niko hapa. Usiweze kusikiza ile pingamizi ndani ya moyo wako, usisikize hiyo roho ambayo inakwambia hauwezi. Yeyote ambaye anaweza kumwelekea Mungu kwa ukamilifu atamsaidia. Usijali utaanzisha wapi, Mungu mwenyewe atakuonyesha mahali pa kuanzisha. Usijali anakwambia gani, hiyo yenye anakwambia ukaweze kufanya, chukua hatua, ni kwa sababu ataweza kukutia nguvu, ataweza kukuongoza, ataweza kukufanikisha katika kila njia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mwambie Bwana, nimekuja siku ya leo. Ni kweli sitakuwa nikijielewa, lakini ninataka Bwana ukaweze kunisaidia nikaweze kuelewa siku ya leo, nikakuelewe Bwana wa majeshi, nikaweze kuifanya kazi yako pasipo pingamizi, nikaweze kuifanya kazi yako pasipo kusikiza watu. Ni kwa maana wakati unamuita mtu, wakati unataka kubariki mtu, hauwezi kumuuliza jirani. Moyo ambayo umekamilika mbele za Bwana, anasema ya kwamba anazunguka duniani akitafuta mtu kama huyo ambaye moyo wake umekamilika kumwelekea ili akaweze kumsaidia. Oh, Bwana anatafuta mtu, anatafuta mtu atakayesimama katika pengo akaweze kujenga ukuta mahali palipobomoka. Anasema nilienda miongoni mwao nikatafuta ni nani anaweza kuwa anakasirishwa na mambo haya, ni nani anaweza kuwa anakasirishwa na maandamano, ni nani anaweza kuwa anakasirishwa na mauaji ya watoto wetu. Akamwambie Bwana, siku ya leo hili jambo ninasimama katika nafasi kwa ajili ya kuombea nchi, ya kwamba maandamano tunaikomesha, ya kwamba mauaji ya kiholela haitapatikana kwetu. Oh, mwambie Bwana, Niepushe na ule mshale wa uovu ambao upita katika ukienda kubahatisha, kama ule mshale wa Ahabu ulibahatisha, ni kwa sababu alikuwa na roho ya kifo ndani yake, ukampata mpaka ndani ya gari. Mwambie Bwana siku ya leo, kila chochote ambacho kimepangwa kinyume cha maisha yangu, nisije nikakamilika katika kazi yangu. Oh, usiku wa leo hakina uwezo kwangu. My Father, niepushe na mshale wa yule mwovu, hautanipata. Oh God, niache kunaweza kuwa mtoto amekaa chini akiwa na watch TV, lakini oh, ikaweza kutupwa risasi, ikaingia katika mabati, ikampata mtoto akiwa ameketi kwa kiti. Toa hiyo roho ya mauaji, toa hiyo roho ya kifo cha mapema. Mwambie Bwana, kila roho iliyoachiliwa katika nchi yetu kwa ajili ya mauaji, oh, tunaikomesha. There is no premature death in my family, no premature death in my ministry, no premature death in my city, no premature death, no more premature death in our lives. In the mighty name of Jesus Christ. Kupatikana watu watasimama katika pengo kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Oh God, hii mayo maandamano ambayo wanaenda mpaka wakiwa na risasi kwa miguu, ati hawatanyamazishwa. My Father, kila roho ambayo imeachiliwa ya kumaliza watoto wetu, kila mishale ya uovu usiku wa leo tunaivunja vunja, haitakuwa na uwezo tena katika maisha yetu, haina uwezo katika nchi yetu ya Kenya. My Father, umesema iwapo watu wako walioitanishwa na jina lako wataweza kuacha njia zao mbaya, wakaweze kutafuta uso wako, wakaweze kutubu dhambi zao, Bwana utaweza kuponya nchi yao. Usiku wa leo tumekusanyika mahali hapa, tunajua ya kwamba Bwana umetupa uwezo wa kuitanishwa na jina lako Mfalme. Oh, nasi tumekuja. Oh my Father, tunatubu dhambi na makosa waliotutangulia walifanya. Ni sisi Bwana tuliokosea, ni watumishi wa Mungu waliokosea, ni sisi Bwana tulienda kinyume na neno lako, ni waliotutangulia walifanya makosa. My Father, tunaomba ukatusamehe, ukatuondolee vifo za mapema. Hii kizazi ambacho hakiwezi kusikia maarifa, hawataki mpaka kuongea ili wakaweze kuelewana. Hiyo roho ya shetani tunaikemea kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana akaweze kuiponya nchi yetu. Mwambie Bwana ukaweze kuiponya nchi yetu usiku wa leo. My Father and my God, unapotafuta mtu atasimama katika pengo, unauliza, tafuta kati ya watu hawa, ni nani huyu ambaye anachukishwa na maandamano? Ni nani huyu anayechukishwa na vifo za holela holela? Ni nani huyu anachukizwa na yale mambo yanaendelea katika nchi yake? Akachukue nafasi mbele za Bwana, akamwambia tumechoka, tumechoka Bwana, tusaidie, tupatie mwelekeo Bwana wa majeshi, tumechoka Bwana, tusaidie. Ni wapi kwingine tunaweza kukimbilia kama si kwako Bwana wa majeshi? Unasema atakayekimbilia kwako atakuwa salama. Usiku wa leo Bwana ukatusaidie, tumekuja kwako ukatufiche katika mabawa yako Mfalme. Sisi na wale wameitanishwa nasi hatutaona mabaya katika jina la Yesu Kristo. Kila wingu la kifo cha mapema iliyoachiliwa katika nchi yetu tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Tunasema kama Daudi, hatutakufa tutaishi tuyatangaze matendo ya Bwana. Hatutakufa tutaishi tuyatangaze matendo ya Bwana aliyotenda katika maisha yetu, ya kwamba oh, sisi ndio tuliobakia, lakini Bwana yuko na sababu ili akapate watu watakaosimama wakaiombea nchi yao, apate watu watakaosimama wakaombea zile familia zinazolia kwa sababu ya waliowapata. Oh my God, wewe uwezaye kupeana amani ipitayo amani ya mwanadamu, siku ya leo Bwana tunaomba amani kwako, tunaomba amani kwako Mfalme, tunaomba amani kwako Bwana wa majeshi. Ni nani aliye kama wewe unayetenda mambo ya ajabu? Umesema tusije tukajisumbua kwa jambo lolote lile, lakini kwa kusali na kuomba pamoja na kukushukuru Bwana, tuweze kuyaleta mahitaji yetu kwako.
Usiku wa leo Bwana tumekuja. Oh my Father, mtu akamwambie Bwana, hili ndilo Bwana nimeleta kwako, ukaweze kunisaidia. Hili ndilo linalonisumbua Bwana, ukanisaidie katika kifungo hiki nikaweze kutoka nikiwa salama. Anasema yuko kinyume cha wachawi na waganga wanaonasa mioyo ya watu wake kama ndege. Oh my Father, ni nani aliye kama wewe? Kila madhabahu iliyoundwa kinyume cha maisha yetu usiku wa leo haina uwezo. Usiku wa leo haina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya kutupenda. Upendo wa namna hii Mfalme, ukatusaidie kwa ajili ya kushika njia iliyo sawa. Tunatamani Bwana kukutumikia kwa mioyo yetu. Tunatamani Bwana kushika njia iliyo sawa. Tunatamani Bwana kutumika na wewe. Ni nani awezaye kutenda kama si wewe? Ni nani awezaye kuinua kama si wewe Mfalme? Wewe Bwana ambaye umekuwa katika upande wetu, haukaruhusu adui wakatuangamiza, haukuruhusu wakaturudisha nyuma. Wengine walitupea miaka, wengine wakatupea siku, mwezi, hata wiki, lakini mpaka leo Bwana umetusimamisha. Mioyo yetu inakutukuza Mfalme, mioyo yetu inakuinua Bwana. Tunaamini ya kwamba kule tunaenda Bwana, uwepo wako pamoja nasi tutaweza kushinda. Uwepo wako pamoja nasi tutaweza kufaulu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. We worship you, O God. We worship you, Abba Father. Wewe uwezaye kutenda mambo makuu na ya ajabu. Wewe Bwana utendaye kwa walio maskini. Wewe utendaye kwa walio wazuri na wale wabaya. Unanyesha mvua kwa watu wote. Siku ya leo ninakutukuza, ukaweze kunisaidia katika hili. Ninatamani nikujue zaidi. Ninatamani Bwana nikujue zaidi. Ninatamani Bwana ukaweze kuniongoza katika njia zako. Ninatamani Bwana ukaweze kunielekeza hapo mahali nilichukua hatua kujielekeza. My Father, narudi katika makutanio ya njia. Nionyeshe njia iliyo sawa Bwana. Oh God, ni kweli nimekuwa nikifanya hii, lakini Bwana si katika kiwango cha kukupendeza. Nijalie neema ya kuifanya zaidi. Nijalie neema ya kuifanya zaidi. Nijalie nguvu mpya. Kama moyo wako unazimia, mwambie Bwana awezaye kutia watu nguvu, akakujalie nguvu mpya kwa ajili ya kusonga mbele, akakusaidie kwa ajili ya kuifanya hii kazi. Tunakutukuza wewe, ndiye mtakatifu unayetenda mambo makuu. Mioyo yetu inakuamini Bwana. Daudi akasema, mimi nalikuwa mdogo, sasa mimi ni mkubwa, sijaona mwenye haki akiwa ameachwa wala watoto wake kuomba mkate barabarani. Hautaruhusu Bwana tukaenda kwa gharama zetu. Hautaruhusu watoto wetu wakaaibika. Hautaruhusu watoto wetu wakaangamia. Oh God, umesema tuweze kuwalilia watoto wetu wanaozimia katika njia yote kuu katika maisha yetu, wakaweze kuona mkono wako tulivyokutumikia, wakaone huyo Mungu tuliyemtumikia, wakaone ya kwamba ni kweli wazazi wangu walinionyesha njia za Bwana na mimi imenipasa kuifuata, ni kwa sababu nimeona matunda yake. Mwambie Bwana ukaweze kunisaidia pamoja na kizazi changu, wale walio nyuma yangu wanaonitazamia katika kufaulu kwangu, wanamwamini Mungu wataweza kufaulu. Katika kuendelea kwangu watamwamini Mungu ya kwamba wataweza kuendelea. Kuna watu wengi wanakutazamia, wanasema ya kwamba si huyu ndugu na huyu dada wameokoka. Oh, ninataka nione pale mahali ambapo anaweza kunionyesha njia ni ipi anapita ili akaweze kufanikiwa. Oh, ukiwatia moyo naye Bwana ataweza kuwaokoa. Ukiwatia moyo naye Bwana atakuwa amekutia moyo. Mwambie Bwana, nisaidie. Nisaidie wanaonitazamia wasije wakavunjika moyo ati kwa sababu hawajamuona Mungu wangu. Ni vipi mtoto anaweza kumwambia mzazi ya kwamba mimi Bwana ninataka mama yangu, baba yangu, nataka nikaone huyo Mungu wako?
Hata kama wewe hauwezi, kwani huyu Mungu hawezi nitendea kile ninataka kupitia ile gharama ambayo unanilipa? Mwambie Bwana wa majeshi siku ya leo ambaye anataka kumuona Mungu wangu, naye akaweze kumuona katika maisha yangu. Mungu anayesaidia, Mungu anayekomboa, Mungu anayetetea, Mungu anayeinua, Mungu anayebariki, Mungu ambaye anamtoa mtu katika maovu, anaweza kumsimamisha kama vile alimtoa mtu nyikani akamlisha asali na maziwa. Siku ya leo akaweza kusimama akimwabudu Bwana, wakaone kule ambako Bwana amekutoa na mahali umefika, wataweza kumwabudu wakisema, kwa hakika kama si Mungu amekuwa katika upande wetu, kama sio Mungu aliyetutetea, adui zetu angali tumeza tungali hai. Kama si Mungu amekuwa katika upande wetu, oh, wangetumeza tungali hai, hatungekuwa mahali pa kuonekana. Lakini uhimidiwe Bwana wa majeshi, ambaye haukutuacha katika meno yao wakatusiaga kama ngano, bali umetuokoa. Usiku wa leo tunakutukuza. Hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu Mfalme. Wewe ni mwema na mwaminifu Bwana. Unastahili sifa za mioyo yetu Mfalme. Unastahili sifa na utukufu Bwana. Unaweza Mtakatifu. Unaweza Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa wema na fadhili zako Mfalme. Ninakushukuru kwa ukuu wako Bwana wa majeshi.